Hello friends, habari za leo. Naamini video hii itakukuta ukiwa uko salama kabisa. Happy weekend. Leo nataka niwaletee video ambayo inaweza kukusaidia wakati umepata wageni nyumbani kwako, namna ya kujipangilia ili kuweza kuhudumia wageni wako. Na kila kitu kikienda sawa, kwa maana ya maandalizi ya kila kitu, chakula, vinywaji na mambo mengine yote katika kuhost. Karibu sana.
So tip ya kwanza kuhakikishia kwamba unaweza kuhost wageni wako vizuri ni kujua kwamba kwanza utakuwa na wageni wangapi na watafika muda gani nyumbani kwako. Hili ni jambo la muhimu kwa sababu utakapokuwa una wageni, unajua kwamba una wageni wangapi, utajua kwamba ni idadi ya watu wangapi ambao unatakiwa kuwahudumia, na kwa hivyo hata maandalizi yako yatakuwa ni bora zaidi kulingana na idadi ya watu ambao unajua watafika. Sio kwamba unawaza wewe atakuja tu mmoja au wawili, alafu unajikuta una kundi la watu 7 nyumbani na wewe maandalizi yako yalikuwa ni ya watu wawili. Lazima utajikuta unaanza kupata changamoto. Kwa hiyo ukishajua watafika saa ngapi na ni wangapi, itakusaidia kufanya maandalizi yako vizuri. Lakini tip ya pili ambayo inaweza kukusaidia ni kuhakikisha kwamba unaandaa vinywaji pamoja na snacks ama vitafunwa ambavyo utaweza kuwahudumia wageni wako kabla ya muda wa chakula. Na hii pia inategemeana sasa wageni wamefika saa ngapi, lakini kama wanafika kwa ajili ya chakula cha mchana ama chakula cha jioni, basi hapo katikati wakati wakisubiri ni vizuri wakapata kinywaji pamoja na vitafunwa mbalimbali. Inaweza kuwa karanga, inaweza kuwa popcorn, inaweza kuwa korosho, inaweza kuwa biscuits, inaweza kuwa kitu chochote ambacho wewe utaamua. Lakini kwenye vinywaji unaweza kuamua kuandalia juisi fresh, ama unaweza kuwapa juisi ambazo ni za kopo, ama unaweza kuamua kuwapa soda au vyote vikawepo. Kuna wengine ambao wanatumia vinywaji vikali. Basi vyovyote vile ambavyo unajipanga katika kuwaandalia vinywaji wageni wako, unaweza ukawaandalia au vikawepo vyote vya aina mbalimbali, wao wakapata fursa ya kuweza kuchagua. Hii ni muhimu sana kwa sababu watakapokuwa wanasubiri chakula, basi wanakuwa walau wamepata ukaribisho katika nyumba yako, na inawasaidia pia nyinyi katika mazungumzo yenu. Badala ya kuzungumza wageni wakiwa hawana chochote, mnazungumza wakiwa walau wanapata chochote na wanajisikia kuwa wameweza kukaribishwa vizuri. Tip ya tatu ni muhimu kujua kwamba ni chakula gani unapanga kukiandaa. Uwe umeandaa menu mapema na ikiwezekana siku moja kabla, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo pengine vitahitaji muda katika maandalizi. Unaweza ukaamua kufanyia maandalizi siku moja kabla. Kwa mfano kama una nyama, unaweza ukaamua kuichemsha ili kupunguza ule muda wa kesho yake, especially kama wageni wanakuja katika muda ambao ni wa chakula cha mchana, muda huwa unaweza usitoshe. Kwa hiyo ukiwa umeandaa nyama yako umeichemsha siku moja kabla, inalala imechemshwa, si vitunguu swaumu vinalala vimeshamenywa tayari ama vimeshatwangwa tayari. Na vile vitu vyote ambavyo vinaweza kufanyiwa maandalizi mapema, basi ni vizuri vikawepo, vikawa viko tayari. Lakini hii pia ni muhimu hata katika maandalizi ya vinywaji. Sio kwamba wageni wamefika ndio unaanza kwenda kukimbilia tena, sijui ukanunue matunda kwa ajili ya kutengeneza juisi. Unazidi kupoteza muda, unazidi kujipotezea utaratibu wa maandalizi yako. Au sijui wageni wamefika ndio ukakimbie kwenda kutafuta nyama, wakati ulikuwa tayari ni ugeni ambao tayari unaufahamu kwamba ni wageni ambao watakuja nyumbani kwako, yani ulikuwa na taarifa nao. Kwa hiyo ni muhimu kujiandaa na kujua kabisa kwamba nitapika pilau, nitapika ndizi, nitapika na chipsi, nitapika nyama ya kurosti, nitapika hiki. Unakuwa tayari umejipanga ili unapoamka asubuhi, kwa mfano kama ni chakula cha mchana, basi maandalizi yako yanaanza mapema ukiwa tayari unajua kabisa kwamba ni nini unapika. Sio unafika tena ndo unaanza kujiuliza, na ukipanga vitu vingine unaweza ukajikuta hauna hata baadhi ya ingredients, inakupa shida.
So tip ya nne ni kuhakikisha kwamba unafanya maandalizi mapema ili kila kitu kiweze kwenda kwa wakati. Kama nilivyosema, baadhi ya vitu unaweza ukaviandaa mapema, nyama ikalala imechemshwa, inakupunguzia ule muda wa heka heka. Lakini na vitu vingine, mfano umeamka, amua kutengeneza juisi yako mapema, ikae kwenye friji, wageni watakapofika wanakuta juisi ikiwa baridi, ikiwa tayari imeshapoa. Kila kitu utajikuta kinaweza kwenda vizuri ikiwa maandalizi yako umeyafanya mapema. Lakini pia utaweza kutengeneza kama ni chakula ikawa bora zaidi kama utafanya maandalizi yako mapema. Lakini ukifanya maandalizi ya kurashia utajikuta kwamba unaingia katika changamoto. Lakini vile vile kwenye maandalizi mapema inakusaidia pia kupata muda wa kuentertain na kuzungumza na wageni wako wakati ukiendelea na kupika, kwa sababu ukiwa haujafanya maandalizi mapema utajikuta wageni wanabaki wenyewe tu hapo sebleni, wewe umetokomea huko jikoni kwa sababu hakuna ulichokuwa umeandaa. Unajikuta sasa unaanza kukimbizana na kila kitu. Lakini kitu cha mwisho, hakikisha wageni wako wanapofika nyumbani kwako kukutembelea wajisikie kwamba umewaonyesha ukarimu, wajisikie kufurahia, na wewe jitahidi kwa kadri uwezavyo kuwafanya wageni waweze kujisikia comfortable. I believe hii video utakuwa umeifurahia mpaka hapa ilipofika, imekupa tips wewe mwenzangu hapo nyumbani utakapopata wageni tena uzitumie hizi katika kukufanya uweze kuentertain wageni wako vizuri zaidi.